Ibra huyu Ibra Wakonde. Na yeye mwenyewe akashtuka kwamba yo huyu wewe, unajua ile kona na kitu inoma noma noma, so wana appreciate. Yani ni wengi, kuna wakina Baddest hao ni mablaza ambao kutoka Mbeya, kwa tunakutana oh, noma noma, yeah.
Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni Instagram yangu account ya backup. Instagram yangu official ni aisanofa_23. Kwa wale ambao waliokuwa wakinisikia kuna upande wa sauti, sasa hivi nitakuwa nawaletea interview, exclusive interview kama vile nilivyowaahidi. Ahadi yangu mimi huaga nikiahidi kitu huwa natimiza. So leo nimekuja hapa kwa Toy Bandit, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na anakuja kwa kasi akiwa na kibao chake kinachoenda kwa jina la Bachele, japokuwa hivi karibuni ameweza kutoa ngoma inayoenda kwa jina la Shade. Leo nimekuja kufanya naye exclusive interview, nisikupotezee muda wako. Ninachokitaka mimi tukamsikilize, tupige naye story mbili tatu, tuweze kujua mengi kuhusu yeye. Mwanangu Toy Bandit, nakushukuru sana kwanza kwa kuaccept interview yetu, kwa sababu ni wasanii wachache sana wanaokubali interview. Tukisema tuanze direct, nilitaka tuanze kwa nini Toy Bandit? Unajua mimi nilikaa nikakesha usiku nawaza aliwaza nini mpaka akaamua kujiita Toy. Toy, unajua kwa mtu haraka haraka nadhani unaweza akafikiria sasa nataka kwanza tuanzie hapo, kwa nini Toy?
Okay, Toy kwanza, Toy ni jina langu kabisa. Yaani mimi ni Muha. Kwa sisi Waha, kwa Wabantu kuna Bukulu na Toi. Yaani Kulwa na Doto. So Toi yani ni Toi, sio ile toi ya mdoli, ni Toi. So hilo ni jina langu, na tukiongelea Bandit, for me ni kama Bandit ni kama character. Mimi nachukulia muziki ni kama, let's say, ni kama movie. So wasanii wanakuwa kila mtu yupo na character yake. So for me nikiangalia muziki wetu wa Bongo Flava, nimepick my character ikiwakilishwa na hiyo bandit image in music. Yani sio kwamba ni bandit ya kwamba crime mtu anateka watu, no, in music. Unaweza kuona mtu mwingine anajiita sijui Dogo, sijui Starboy, sijui Simba, ni kama character ambazo mtu anajipa anavyojifeel. So Toy ni jina langu na Bandit ni kama character.
Yeah. Umeongelea kuhusu kusema kwamba Toy ni kama Doto, si ndio? Alafu Kulwa?
Bukuru. Hiyo kwa Wabantu wote Wanyamwezi, Waha, watu wa Rwanda, Burundi huko wanatumia hiyo Toi na Bukuru. Yaani Kulwa na Doto.
Unakulwa wapo?
Sio mimi, ni jina, yani ni babu yangu ndo anakula wake. Yani babu yangu ndo ana Bukuru wake. Kwa nalichukua. Nalitumia actually hata kwenye nini? Hata kwenye kupiga kula, sijui kwenye uraia natumia, ni jina langu la mwisho hilo, ni Toi, yani jina langu la mwisho, ni jina langu kabisa. Yeah.
Ukiachana na Rumbesa, ngoma ambayo umeweza kuipandisha kwenye mtandao wa YouTube na ikafanya vizuri sana, ikatembea sana, ni moja kati ya design ya ngoma ambayo ulipandisha lyrics haikupokelewa, lakini video yake ilipokelewa kwa ukubwa sana. Lakini pia Bachele nilikuona mpaka Rich Mavoko alikuwa anakula vibe ya Bachele. Sasa haukuwaza japo hata siku moja kusema kwamba mwanangu, ili Bachele ili liende viral zaidi, ngoja tufanye remix na Rich Mavoko?
Yeah, of course, yani niliwaza, sio kwamba sikuwaza, niliwaza sema sometime unakuta tu kuseti vitu pamoja na kwa hivyo, unajua wale ni wasanii ambao ni wakubwa. Ni Rich Mavoko ni msanii mkubwa, ukiangalia Rich Mavoko ni A-list, ni bro ambaye amefanya vitu vingi, yuko busy na ratiba nyingi. So kukamatana ile kufanya ile remix kipengele kilikopo pale, ila nilishafikiria, na sio yeye tu, mablaza wengi walikuwa wakisikia Bachele wengi wananipigia simu, bwana noma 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 noma, ila sasa kukamatana kufanya remix kwa kuna kauzito fulani. Yeah.
Ukiachana na Rich Mavoko, nani mwingine ambaye, kwa sababu umesema hapo kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine wakubwa mabrother wameweza kukutafuta na kukuambia bwana, goma hili noma noma. Sasa ukiachana na Rich Mavoko, msanii gani mwingine ambaye unaweza kumention ambaye aliweza kutafuta kuhusu goma la Bachele?
Bachele na nakumbuka ilikopo pale ni Free Nation pale kwa Chibi pale. Wengi pale, unajua nakuja wasanii wengi wakubwa, alisikiaga Ibra huyu Ibra Wakonde. Na yeye mwenyewe akashtuka kwamba yo huyu wewe, unajua ile kona na kitu inoma noma noma, so wana appreciate. Yani ni wengi, kuna wakina Baddest hao ni mabraza ambao kutoka Mbeya, kwa tunakutana oh, noma noma, yeah, wana appreciate wengi tu, yeah.
Bwana, goma lako la kama mwezi mmoja au miezi kadhaa nyuma uliweza kuitoa ngoma yako ya mwisho kuiachia Shade, Mi nilivyoisikiliza for the first time nikazani ni Bruce Africa, yaani ulibadilika totally mule ndani. Ilikuwaje mpaka ukaamua kujichange kabisa na kuamua kuja kwenye mfumo ya design ile?
Okay, mimi kama Toyi in this music mi sijajifungia kwenye chumba chochote kwamba mi nafanya tu sound fulani. Mi naamini naweza nikafanya sound yoyote ambayo natamani kufanya. So yani haikuwa ni big changes kama nilipania kwamba nataka ni change, no, ilikuwa ili flow natural tu. Nilisikia beat studio pale kwa Gacha, ilipiga sign beat, nikaenda nikaisikia, nikaifeel, nikafanya. Ilikuwa natural tu. Yani ili flow natural. Yani sikupania, sikutaka kwamba nibadilike. Huwa nikisikia kitu kizuri haijalishi ni muziki wa aina gani. Yani kama tu mwili wangu hisia zitatoka nitafanya kitu. Yeah.
Kwa hiyo yani wewe ilikuja automatically tu kwamba bwana leo ngoja ni flow hivi tu kawaida, yani nichukulie itakuwaje?
Yeah bro, natural, ilikuja natural, flow natural yani ilikuwa natural na sikumfikiria msanii yoyote kwamba huyu msanii nipite kama fulani. No, yani ni just me.
Upcoming artist wengi kwa sasa hivi wanakuwa wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kujipeleka viral. You know, kuna msemo mmoja anasema kwamba wakati unajitafuta unakuwa unatumia nguvu kubwa sana tofauti na ukijipata. Mpaka wengine wanafikia stage wanatumia matangazo, yani YouTube, yani wanaitumia YouTube, wanailipa YouTube ili kusudi iweze kupeleka ngoma zao. Je, wewe hujawahi kufikiria maybe kufanya kitu kama hicho, au wewe unachokitaka ni kwamba waache watu wa decide wao kwamba kipaji kipo watanisikiliza?
Okay. Unajua game ya sasa hivi ina nini? Ina competition kubwa kwa sababu kuna talent nyingi. Yeah, kuna talent nyingi na it's not easy kupush. So sio kwamba mwenyewe sitamani ku nini kutumia hizo YouTube sponsor ads, no, natamani yeah, na accept kwa mtu yote anaofanya anayepush huko. Sema tu mimi kwa mfano kama kaonyesha D niliwekeza zaidi kupush kwenye IG in case ni kupata fan base na kupata follower nini nini hivyo, but hata kwa YouTube pia ina make sense na lazima ufanye hivyo kwa game sasa hivi, kwa sababu game imekuwa hivyo, imehamia digitali sasa hivi, unaona kabisa ma TikTok, ma YouTube, ma Instagram hivyo kwa na kusponsor ndo njia rahisi ya kumfikia yule shabiki ambaye hakujui umjui. Yeah, kwa hizo ads mimi na accept na niko ready kufanya hivyo, na I think next project na mimi nitaipush huko YouTube. Nisha kupush zamani, ngoma yangu ya kwanza ile nisha kupush. Ile
Ngoma ambayo aliweza kushuti Lucas White.
Yeah, hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza inaitwa Zanku. Yeah, ngoma yangu ya kwanza ile Zanku.
Ilikuwaje kwaje? Kwa sababu Guru Film ni moja kati ya director mkubwa ambaye ameweza kushoot kina Mario, kina Whozu, kina ilikuwaje kwaje kama mpaka ukamkamata bwana brother eh? Kwa sababu kwa story ya Mabantu wanasema kwamba mpaka kuja kumpata Lucas Swahili akawashutia video yao ilikuwa ni mtiti. Sasa kwa upande wako wewe ilikuwa ni uwepesi gani au ugumu gani ulipitia mpaka akaweza kushuti ile ngoma?
Anakumbuka ile Luka ile ndo ngoma yangu ya kwanza ilikuwa ni 2020 mwezi wa 12 pale yani. Pale ndo nilikuwa nimeitoa ile yani. Nilimtumia tu ngoma, namba yake nilikuwa nayo, tulikuwa tunawasilianaga. Kwa hiyo nikamtumia tu ngoma, bro, nataka tufanye kitu humo. Yeye mwenyewe alivyoisikia akafeel ile vibe ile, akafeel vibe, hivyo vitu huyo mtu huyo, akanielekeza vitu tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na mimi nakumbuka nilimwambia njoo basi kama unataka tushuti bro, njoo tushuti Buza kwa wanangu, sababu wanangu kipindi hicho nilikuwa nakaa Buza, kwa wanangu aje huku aje huku aje huku aje huku. So akajaga Buza Lucas Swahili tukashuti siku ya kwanza, tena akajaga tena siku ya pili kule kule tukashuti tena. Alikuja kama mara mbili hivi nakumbuka. Siku ya kwanza tulishuti short, jua likazama, ikabidi aje siku nyingine tukaua, tukakamilisha dude.
Kwa hiyo dude ndani ya siku mbili ilikuwa ilishakamilika kwenye upande wa kushuti bado.
Kwenye kushuti, kwenye kuedit tulikaa kama wiki moja na kitu kama hicho, akanipatia video nikawapa mashabiki zangu. Yeah, sure.
Okay, lakini pia kwa faida ya wanaokufuatilia right now kupitia TNC, kwa mwingine for the first time akikusikia anaweza akakuchukulia msanii wa kawaida sana au normal au pengine ndo unayekuja au si, lakini mule ndani kwenye upande wa shorts, kwenye upande wa YouTube nilivyokuwa na shuka shuka, kwa sababu you know sisi waandishi lazima tukiwa tunaenda kumfanyia interview mtu lazima tuangalie vipi inakuwaje, nitamuuliza lipi. Sasa katika kushuka nikakutana na Mrs Energy dancer pamoja na mwanamuziki ya sasa hivi, nikakutana naye pale amefanya challenge moja kati ya ngoma yako. Ilikuwaje brother mpaka ikafikia?
Okay, tukiongelea kuhusu Mrs. Energy ni sister, mimi na appreciate anachokifanya. Nilikuwa napendaga anavyofanya vitu vyake TikTok, anavyopush. Ilikuwa ni natural tu. Na yeye hivyo nilikuwa na contact zake, tulikuwa tunawasiliana, so Ile nakumbuka ile ngoma alifanya ni ngoma ya Psychology. Psychology ngoma ambayo ipo kwenye EP yangu, inaitwaga EP ni moja wapo. So naye aliipenda.
Ambapo ndani yake kuna ngoma ya Don't Judge Me.
Don't Judge Me, ipo kwenye EP. So hivyo nikamwomba tu, sister, unaweza kufanya kitu hivi na hivi hivi na hivi tu. Mimi nikashangaa tu siku kama surprise amepost kweli ka kitu, ka clip. So ilikuwa ni hivyo na mimi nikamshukuru. Yeah, tena alifanya clip mbili sio moja.
Ameweza kutoa ngoma na Chino Kid, lakini pia kuna baadhi ya ngoma zake Guru Film amehusika kwenye kushoot. Unadhani kwamba wewe hapo kutokana na contact naye huna mawazo maybe siku moja ukaamua bwana sister, let's do something tukatoa collab?
Mimi naaminigi collab zinakuja natural kwa sababu mimi nishakaa sana ma studio, nishakaa sana wasanii wa level zote. Huwa naonaga yani collab zinakujaga natural. Yani inakujaga ina flow, ikitokea yani ikitokea natokea. Mi na wish kufanya collab na msanii yote, mkubwa, mdogo, katikati. Kikubwa tu awe msanii mkali, ana kitu kikali. So ikitokea na tukiona kabisa energy imeturuhusu kufanya, tunafanya. So kwa yoyote yule, sio yeye tu, yani kwa mtu yoyote mimi niko ready kufanya naye. Tukiclick yani energy zikiconnect, tukiona yes tuna create magic, tuna create haba banga, yeah, tunafanya. So hata yeye anytime kama ikitokea it's okay.
Okay, tukistick hapo hapo ndani ya masuala mazima ya kutengeneza ngoma, hivi karibuni kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana wa kuhusu masuala, sitaki kuwataja wasanii cause it's not good, ambao walikuwa wakibishana kuhusu masuala ya kuandikiana ngoma. Brother Toy Bandit, wewe ngoma zako unaandikiwa au unaandika mwenyewe? Na kama unaandika mwenyewe, je, kuna watu ambao ushawahi kuwaandikia ngoma na waka appreciate kwamba Brother Bandit kadondosha, au kuna wasanii wote ambao washa kudondoshea hata baadhi ya mistari, bwana, ungepita hivi ukapita hivi ingekuwa iko fresh? Kwa upande wako hiyo imekaa?
Mi naweza kusema kwamba kwenye mziki yani kuandikiwa yani hiyo situation yani kuandikiwa ni kitu cha kawaida cha kwanza. Ukiangalia mfano tu wasanii wa mbele wakubwa wakina Beyonce, wakina Rihanna, ngoma zao karibia zote 90% hawajaandika wao na ni A-list. Michael Jackson mkubwa kabisa, legend, ngoma zake nyingi hajaandika yeye, wanaandika waandishi wengine. So kuandikiwa cha kwanza ni jambo la kawaida, lakini pia mimi mwenyewe ni mwandishi, nishaandika ngoma zangu nyingi sana. Yaani mimi nishaandika ngoma nyingi na nishashiriki pia kwenye ngoma za wasanii wengi sana. Yaani sio ile kwamba unashiriki kwamba sio lazima paka mtu muandikie ngoma yote mwanzo mwisho. Uwepo wako tu studio unaweza ukampa mtu chorus, ukampa mtu bridge, ukampa mtu labda chorus na bridge, chochote kile. Uwezo ukazuia hisia. Yani kama wewe umekaa labda wewe ni msanii, tupo wote studio, unarekodi ngoma yako, mi kitu kinakuja kichwani kwenye ngoma yako, beat ya kwako, ni ngumu kuzuia, afu nakiona kabisa ni kitu kikali, nakupa. Kama ni mwanangu nakupa, bwana, hapa mimi naona ukipita hivi na kwa noma. Na mimi mwenyewe pia pamoja, mimi mwenyewe ni mwandishi, nishajiandikia ngoma nyingi, wanangu pia washachangia kwenye vitu vyangu. Yaani mimi nipo na rekodi ukatoa kitu kikali, yani ukapiga melody kali kwenye beat yangu, mimi siwezi nikaipinga kwamba sitaki uniandikie bwana. Mimi hapana, huwezi ukapinga mziki. Yaani mziki upo, tushirikiane, tutengeneze kitu kikali kwa pamoja. So kuandika na kuandikiwa for me, yani naona ni swala la kawaida nikisikia msanii kaandikiwa. Japo mimi mwenyewe pia naweza kuandika na sikatai mtu akiniletea ngoma ambayo nikaona ni kali, mimi sikatai.
Unapita nayo safi kabisa.
Mtu akitaka kujua uwezo wangu wa kuandika, mtu akasikiza ngoma zangu zote za nyuma, zote nimeandika mwenyewe. Kwa hiyo najua kabisa I know how to write, najua kitu kizuri kinatakiwa kisoundije. Lakini haimaanishi kwamba mimi nimejifunga kwamba oh, sitaki kitu kingine kutoka kwa mtu mwingine. No. I accept. Acha to create music. Yeah.
Moja kati ya masharti ya baadhi ya lebo, nimekuuliza hilo swali kwa sababu nilitaka kuja huku. Moja kati ya masharti ya baadhi ya lebo, lazima uwe mbunifu kwenye uandishi, au sio? Haukuwaza siku moja maybe niende kwenye lebo yoyote pale, nikienda sehemu fulani au nikienda sehemu fulani itakuwa perfect sana pale, hata kama nita struggle kwa muda wa miaka 3 4 ndani, alafu baadaye nikija nikitoka mji wote unanijua kwamba yeah, that's Toy Bandit kutoka lebo fulani? Hukuwa
Kufika mbali, unataka kufanikiwa na ukiona labda sehemu fulani kuna watu wanafanikiwa, ni kawaida kupata hizo feeling. Yani kwamba kuna watu fulani wanafanikiwa, maybe nikienda na mimi nitafanikiwa. Hizo feeling huwa unazipata na hiyo akili au mawazo kama hayo yanakuja. So ila tu unakuta sijui niseme ni nini yani. I don't know ni kuna uzito gani hapa katikati, lakini in short kwamba feeling kama hizo unazipata.
But mimi naamini katika right time, katika right position, katika right people. Yani kuna jinsi tu frequencies zikikutana, yani hivyo vitu sio vitu vya kuforce kwamba niende, hapana, huwa vinatokeaga. Na mimi hata watu ambao walisainiwa ilitokea, yani kuna reason nyuma, labda unakuta ni mtu ambaye alishikwa mkono na mtu fulani, akaenda sehemu fulani, akakutana na fulani, ndio likatokea jambo fulani. Huwa mara nyingi haitokei kwamba wewe mwenyewe unaenda ngoja niende sehemu fulani, labda lazima unakuwa kuna reason, na ukiona itokei, labda Mungu wewe amekuandikia njia nyingine, kwa sababu kikubwa unapambana, hujakata tamaa, still una push vitu vyako, so ita happen kwa namna nyingine. Na kama iliandikiwa utatokea utatoka labda sehemu fulani, kuna njia itatokea tu. Yaani kuna watu utakutana nao watakuweka kwenye position fulani, itatokea kitu kama hicho.
Na baadaye inakuwa mambo safi.
Yeah, inakuwa mambo safi. Na ukiona haijatokea hivyo, sio kwamba wewe labda Mungu akupendi au nini, hapana. Kuna namna yako ya kutoboa. Sio lazima wote mtoboe kwenye lebo au nini. Ukiona haijatokea hivyo wewe kuna namna yako utatoboa labda. Yeah.
Chibi, Bachele umetoa na Chibi. Tumeona akashirikishwa mule ndani Chibi. Sasa mimi ninachotaka nikuulize swali, maybe huenda likawa ndo swali la mwisho. Umenitajia Gachi B, umenitajia Chibi, lakini bwana mkubwa ambaye anasema kwamba yeye ndo producer alotengeneza hit song nyingi kwa mwaka jana na mwaka juzi, S2kizzy, hukuwaza kabisa kwenda kufanya naye ngoma bwana mkubwa?
Hapana, sio kwamba sijawaza. Yule ni of course ni producer mkubwa, amefanya vitu vingi vizuri, afu especially wote walionitajia ni mabraza zangu kutoka Mbeya. Mimi ni Muha lakini mimi nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya. So Chibi ni Mbeya boy, Gachi B ni blaza yangu Mbeya boy, S2kizzy ni blaza yangu Mbeya boy. So ikitokea aba hivyo, yani ikatokea ndio frequency zetu zika connect sehemu moja, energy zetu zika connect sehemu moja, likafanyika jambo tunafanya. Kikubwa S2kizzy nimeonana naye, tunaonana, tunapiga story, ni bro na appreciate anachokifanya, ni kazi nzuri sana. Gachi ni kakaangu, anafanya vitu vizuri sana na moyo mzuri. Chibi pia the same. Wote ni mabraza, mimi na appreciate na wakubali. Nafanya kazi na mtu yoyote. Ikitokea nafanya na mtu yoyote. Nishafanya na Chibi, nishafanya na Gachi, pia S2kizzy tunapiga story, I hope tutafanya. Yeah.
Tutegemee nini kwa hivi uso wa karibuni, kwa sababu ngoma ya Shade ni miezi kadhaa hivi, ni miezi mingapi Shade toka itoke?
Shade na miezi kama mitatu hivi.
Kama mitatu toka Shade itoke, kama miezi mitatu. Tumeweza kuona baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakitoa back to back song. Kwa kumalizia, unawapa nini mashabiki zako ambao wanaokufuatilia, kwa sababu ni miezi mitatu kumekuwa kimya? Maybe tutegemee hivi karibuni ngoma mpya, na je, baada ya hiyo kutakuwa kuna back to back song au ndo itakuwa vile vile baada ya miezi kadhaa ndo watu wanasubiria Shade au wasubiria Toyi ngoma aweze kutoa ngoma nyingine baada ya miezi kadhaa?
Okay. Mimi mwenyewe mimi na ngoma nyingi sana stock, nina ngoma nyingi sana kusema kweli. Yaani mpaka mimi mwenyewe na ndugu zangu hapa tukikaa kuna muda vichwa vinauma, tunatupa ipi, tunatupa ipi. So Shadi nimetumia muda mrefu kwenye hii gap ya Shadi kabla ya kutoa ngoma nyingine, ni kwamba mapokezi. Unajua wasanii huwa tunapenda sana kutoa back to back. Ila unaweza ukatoa ngoma unakuta watu wameipokea vizuri, wameipenda yani. Wanatamani uendelee kuipambania, kuifanyia vitu. Watu wameipenda. Mtu yani anaipenda ngoma ile yani balaa yani.
Fanyie challenge.
Yani ndio kufanyia challenge, yani ifanyie kitu chochote, yani ngoma iendelee kuwepo. So kwenye Shadi ndo maana nimestaki kidogo kutokana na watu wanaipenda sana hiyo ngoma. Ina version nyingine pia amepiga Alien Tracks ambaye ni producer pale pale Lil Pluto kwa S2kizzy. Ni version amefanya ni noma sana na ambayo tunaitoa tarehe 26 hapo. Still ni Shadi lakini ni Shadi exclusive bro nakupa hiyo. Ni Shadi lakini katika version nyingine, sio ile ambayo watu wameisikia, ni nyingine. So inaonyesha kwamba still watu wanataka kusikia vitu kutoka kwenye Shadi. But sio kwamba ngoma za kutoa hamna, zipo nyingi. Hata nikisema natoa ngoma kila wiki, mimi ngoma zipo za kutoa bro. So baada ya Shadi hapo kuna ngoma nyingine inakuja, yani tukitoa hii hapa hiyo Shadi ambayo ni reimagine version aliyofanya Alien Tracks, kuna nyingine pia inakuja ambayo itakuwa ni ngoma mpya. Kwa mashabiki zangu wa chill, wa chill, wa chill, wa chill. Wenyewe wameipenda sana Shadi. Wao wenyewe ndio wamenifanya mimi nigande kwenye Shadi. Kwa sababu wanaipenda sana hivyo. Yeah. Ngoma zingine zinakuja nyingi, watafly. Hapa ngoma hata kila wiki au hata kila mwezi kwa kadri itavyotokea.
Let's finish kwa shout out. Toa shout out kwa wanao.
Yeah, yo, noma sana bro.
First of all, asante sana kwa interview bro, nimependa. Yeah, umenifuata, tumefanya interview, umenicheki. I appreciate bro. This is big thing. Yeah, asante pia kwa maproducer wote wanao create sound. Mimi nawapenda sana maproducer bro, kwa sababu wao ndo muhimili wa mziki. Yaani wao ndo kiuno cha mziki ni mashabiki. Nini ni maproducer. So respect kwa maproducer wote, mwanangu Sign Beat, Ranting, Gachi B, S2 Kizis, Chibi, V50 lote maproducer wote wakina Psycho, appreciate wanangu, appreciate my G Block, Plan LA, blood yangu kabisa, One Movement. Yeah, nakushukuru pia wewe umekuja na mashabiki ambao wana support. One love, Mungu awabariki, endeleeni kutusupport, kutushika mkono, sikilizeni miziki yetu, sheeni. Yaani ukimsikia Toyi leo mwambie na mwenzio kwamba nimemsikia mtu anaitwa Toyi ana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yeah, hivyo. Yes. God bless you.
Pamoja.
Yeah.
Bwana, kama ulivyomsikia Toyi, yeye hana mambo mengi, kuandikiwa na kuandika vyote kwake ni sawa, fresh kabisa. Muhimu wewe voko yako unaitoaje? Yeah, Toyi, he is a man, tumsupport jamani, mwanetu ndo hivyo tena, anatutolea vibao tu. Tarehe 26 tunadondoshewa kibao chingine, lakini jambo la msingi na la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu ukisubscribe ndo unatupa nguvu sisi ya kuendelea kukutafutia interview kali, wewe ambayo unayetufuatilia. Lakini jambo jingine ni kwamba kwa wale wanangu wawekezaji, siongelei watu wa betting hapa, naongelea wawekezaji. Keka App ndo suluhisho mwanangu. Wewe wekeza zako pale, nenda zako, utakutana na mkeka wako kama Wanzikana, kama Waluka, kama wanani, utakutana nao pale kwa shilingi yako buku au buku mbili, unajipatia mkeka wako safi. Unawekeza zako kiasi chako. Hakika kwamba ukikosa mara moja lazima tuko mara nyingine utapata. Ndo maana ya uwekezaji kwamba this time tunawekeza tunakosa, lakini this time tukiwekeza tena tunapata. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni backup account. Official account unaweza kunipata kama isanofa_23. See you until the next time.